Takriban watu 66 wamekufa na wengine 141,000 wameathirika baada ya mvua kubwa kunyesha katika maeneo ya kati na kaskazini mwa Msumbiji. Kutokana na kadhia hiyo, serikali imeomba msaada wa kifedha ili kuweza kulikabili janga hilo. Msemaji wa baraza la mawaziri Ana Comoana amesema serikali imetangaza hali ya tahadhari kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha na kukaribia kwa kimbunga cha kitropiki cha Idai kinachotarajiwa kuipiga nchi hiyo kati ya kesho na Alhamisi Ijumaa. Mafuriko katika nchi hiyo ambayo ni moja kati ya nchi maskini zaidi Afrika tayari yameharibu nyumba 5756 na kuathiri familia 15,467. Watu 111 wamejeruhiwa na wengine 18 wamelazwa hospitalini na madarasa 938 yameharibiwa. Kwa hivi sasa serikali hiyo inahitaji dola milioni 61 ili kuzifidia familia 80,000 ambazo tayari zimeathirika na mafuriko hayo.